Wakati tukiwa tunahesabu mamia ya watu ambao wamewahi kutokea duniani kwa kufanya vitu vya ajabu sana, basi siku ya leo wacha nikusogezee kuhusu mambo haya kumuhusu huyu mwamba aliyekuwa anaitwa Joseph Stalin. Unaambiwa baada ya kifo cha mkewe kilichotokea mwaka 1932, mtawala wa Sovieti aliyekuwa anaitwa Joseph Stalin alitangaza kuwa mkewe huyo ndiye aliyekuwa mtu pekee duniani aliyeweza kumlainisha moyo wake. Alisema, na sasa moyo wangu umekuwa jiwe, sina huruma tena na mtu yoyote. Toka hapo alibadilika, aliweza kuwaua zaidi ya watu milioni 20. Ilikuwaje? Nini sababu? Hakika mapenzi yanaran dunia. Dunia imeumbwa kwa tafsiri ya mambo mengi sana ya kutisha, ya kushangaza, ya kufurahisha, lakini ya kuelimisha pia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Joseph Stalin alikuwa ni mtawala wa Soviet Union kuanzia mwaka 1922 hadi anafariki mwaka 1953 huko Moscow akiwa ana umri wa miaka 74. Jamaa ana historia kubwa sana katika utawala wake, historia ambayo inaweza kufanana sana na historia ya watawala wengine kama vile wakina Adolf Hitler. Katika maisha yake jamaa alioa mara mbili, ambapo mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Kato, aliyeweza kuishi naye kwa mwaka mmoja tu kuanzia mwaka 1906 hadi mwaka 1907. Wakaweza kutengana baada ya mke wake huyu kuweza kufariki akiwa na umri wa miaka 22. Sasa mwaka 1918 mwamba akaoa mke wa pili aliyekuwa anaitwa Nadezhda, ambaye huyu alidumu naye hadi mwaka 1932. Walikuja kutengana baada ya mke huyu wa pili pia kuweza kufariki kwa kujiua mwenyewe akiwa na umri wa miaka 31. Baada ya mkewe huyu kufariki, Joseph Stalin alisema kuwa moyo wake ulikuwa unaendeshwa na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ndiye alikuwa binadamu pekee duniani aliyekuwa anaulainisha moyo wake, na sasa amefariki, hivyo moyo wake unageuka na kuwa kama jiwe. Hatakuwa na huruma tena, wala hatakuwa na upendo wowote kwa binadamu yoyote yule. Ni kweli mwamba akaweza kubadilika. Baada ya hapo mwamba ikawa kama ni chizi kapewa rungu. Jamaa akawa na utawala wa kimabavu sana, utawala wa kimateso sana, manyanyaso makubwa yeye ndiye aliweza kuyaendekeza bana. Inaelezwa toka hapo hadi mwamba alipoweza kufariki mwaka 1953 kwa jeraha la risasi, yeye pamoja na wanajeshi wake alikuwa ameua watu zaidi ya milioni 20. Kuna moja kati ya quote ama maneno aliyowahi kuyatamka katika uhai wake, alisema kuwa a single death is strategy, a million death is a statistic, akimaanisha kuwa kifo cha mtu mmoja ni msiba, vifo vya watu mamilioni ni takwimu. Huyo bana ndiye Joseph Stalin, mwamba aliyeweza kuogopwa na dunia, mwamba aliyeweza kukengeuka baada ya mpenzi wake kuweza kujiua akiwa ana umri wa miaka 33. Hakika huyo mwanamke alikuwa anampa mambo makubwa sana Joseph Stalin. Je, wewe mpenzi wako huwa anakupa nini hadi akitaka kukuacha? Inawezekana utakengeuka, utakuwa kama Joseph Stalin, utaua watu hovyo hovyo. E bana, karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku nitakuwa na kusimulia mambo mengi ambayo tayari yamewahi kutokea na historia ya dunia imeandika. Mimi pekee ndiye ambaye nitakuwa na kukumbusha. Hii inaitwa Bongo Star Media.